Kuna vile vipengele ambavyo vinaruhusu vyama vya kisiasa hasa kuteua moja kwa moja au kupitia makubaliano, kupitia zile opinion poll, kupitia zile mchujo ambao pengine tuliona katika vyama vingine. Kwa hivyo wakati ambapo wagombea wanakuja mbele ya bodi kukubaliana, wao wenyewe kwa sababu wanaifanya kwa minajili ya chama, wanaona kwamba ni vizuri, sio kwa chama peke yake na kwao pia, kwa sababu mara nyingi tumeona tunaenda katika mashindano. Ikiwa unaenda katika mashindano, hauwezi kupeleka watu wawili, mmoja ndiye atashinda. Na ikiwa unataka kushinda kama chama, basi lazima mteue yule ambaye ni bora kuliko wale wengine. Sisi katika chama cha KANU tulishiriki katika makubaliano kwa sababu wagombea wetu wote walikuwa wametosha, lakini tukawaambia kwa sababu chama ingependa kushiriki na kushinda, sio kushiriki tu, lazima tumteue yule ambaye ni bora zaidi. Na ndio maana wale wanapokubaliana hayaanzi tu katika bodi, wao wenyewe na wafuasi wao wakaenda wakazungumza na wafuasi, wafuasi wakaambia basi katika eneo bunge kwa mfano ya Baringo South tunasema yule ambaye atashiriki lazima atakuwa mmoja, aende amenyana na wale wengine wa UDA na kadhalika. Lakini tukiwa tutapeleka watu wawili, basi tutapoteza, kwa sababu katika siasa ni mashindano na yule bora zaidi ndiye atashinda. Unaona? Kwa hivyo nimesikiza watu wengi wakisema kwamba pengine sio hali ya kidemokrasia na kadhalika, lakini katika siasa demokrasia ni jambo la pili, sio la kwanza. Mashindano na kushinda ni jambo la